Today in the percent be very low because we have in the first time 8, 9 opportunity.
Haikuwa makini kwa sababu katika kipindi cha kwanza tumekosa nafasi 8 9 hivi, na katika kipindi cha pili tumekosa nafasi 5 6.
Second half also 6, 5 opportunity, 2 ball on the post, many opportunity 1 for 1, and we only score 2 goals.
Mipira miwili iligonga miamba na nafasi za mshambuliaji na golikipa peke yake mbili, na tukashindwa, lakini tumepata magoli mawili tu. Naweza kusema mchezo wetu kwenye asilimia 50 hivi, ni asilimia 10 tu ndio tunaweza tukafanya vizuri, lakini asilimia 40 tulicheza chini ya kiwango.
So I say many more than 50 opportunity, only 2 goals, 10% opportunity, 50% of opportunity we have.
Lakini ni wachezaji wawili tu wapya wameshinda, Moses Phiri pamoja na Dijan.
Also, I'm happy the new players score, Moses one more time, and Dejan first goal is important to give more moral for the players, but more important, it's win with the out goal, goal without goals, and now we have 2 weeks and a half to preparation the next match.
Lakini hii inaleta pia hamasa kwa Dijan na kuweza kucheza vizuri katika mechi za mbeleni. Tumeshinda mchezo wetu huu, sasa tutakuwa na wiki mbili kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu ijayo. Labda niseme kwa Dijan ni mchezaji mzuri sana, na hasa alivyoshinda sasa atapata morali ya kucheza vizuri zaidi, na pia Moses amecheza vizuri sana, na niwapongeze pia timu yangu kwa ujumla, imecheza vizuri sana.
Is good. We must work more.
Kitu ambacho ni cha kuweza kufanyia kazi ni katika safu ya ushambuliaji na umaliziaji, kwa sababu endapo kama tutacheza katika michuano ya klabu bingwa na tukacheza kama tulivyocheza leo kwa kukosa nafasi nyingi, tutashindwa kuzitumia kama katika mchezo wetu huu wa leo.
It's good. Today he scored, give the morale and play better than last 2 times. But also we have many good options. Also Moses play very good today. All team play very good today. Only we must work more finalization, more, more, more. Because if we play in the Champions League and criteria like today, 50 opportunity, difficult we go more every part of the
Nilisema hapo awali kuwa nitajaribu kuwadhibiti katikati, kuziba katikati mianya yote. Goli ya kwanza imekuja na mpira wa naweza sema set piece foul. Goli ya pili vijana wangu wamegongana, so naweza sema almost 80% kwa vile nilisema hapo awali kuwa nitawadhibiti katikati, nimefaulu, japokuwa ni hizo two goals zao zimetokana na makosa kidogo kidogo na ile communication, miscommunication actually imetucost goli ya kwanza. Goli ya pili naweza sema kuwa ni ile wote wamezembea, madefender wangu baada ya kucheza ule mpira wa goalkeeper wote walisimama. Nimenote makosa mawili matatu hayo, nitajaribu kuyafanyia kazi kwa mechi inayokuja tuweze kufanya better. Ni kama tumewapatia goli yote mawili, tumewapatia zawadi.
Kocha huyo Francis Baraza wa Super Nkurukumbi Kagera Sugar anaamini katika magoli ya jana ni kama amewazawadia Simba kuliko
Datus Peter, pamoja na kwamba alikuwa anakutana na watu wanabadilishana nafasi akina Sako na Banda, lakini bado alikuwa na ile resistance ya kuendelea kuishi mchezoni. Kagera walikuwa wazuri sana kwenye kujilinda kwa sababu Simba wamepata bao kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza, afu wamepata bao la ushindi kuelekea mwishoni kabisa mwa mchezo. Kwa hiyo hapa katikati kote Simba walikuwa na struggle kuwafungua Kagera na kupata magoli. Tatizo kubwa kwa Kagera nadhani jana ilikuwa ni eneo la kushambulia. Mbaraka Yusufu na Anuari Jabiri jana hawakuonesha yale makali ambao nimetegemea kumwona Anuari labda akiwa Dodoma. Mbaraka Yusufu yule wa Azam walionekana kustruggle. Hata Hamis Kiiza alivyoingia bado sikuona kile kitu. Yaani ni kama Kagera walikuja kutafuta sare, lakini sare hawakufanikiwa kuipata ile sare yenyewe. So nadhani Kagera watajitazama zaidi katika michezo itakayokuwa inafuata, kwa sababu wanaonekana sasa hivi wana nguvu ya kupambana, ingawa mwalimu atatakiwa kuimarisha eneo hilo ambalo nimekuambia la mbele zaidi. Katikati sina doubt kwa sababu mtu kama Seseme, Abdulaziz pia Makame walionekana kucheza vizuri.
Boy.
Walionekana kucheza vizuri. So nadhani Kagera wakija kukutana na zile timu ambazo ni level yao watakuja kuwapa shida. Kwa sababu hizi mechi mbili mfululizo wamekutana na vigogo, unamzungumzia Azam, unamzungumzia Simba, and then zote uko away, yani uko Dar es Salaam. Nadhani ilikuwa ni ratiba ngumu sana kwa upande wao.
Hata jana nilikuwa namwambia mtu kwa performance na kiwango alichonacho Kagera, wakikutana na timu za level yao wanaweza wakafanyia kitu kibaya sana.
Level yao. Ni kweli kabisa, ni kweli.
Wanacheza nice football kweli kweli. Endelea kucheza Chota Mihela, muda si mrefu tutaenda kuchezesha draw yetu katika mahakama ya michezo.